Washa data tupeane story kupitia hashtag moja ya Wajue TV. Mimi naitwa Otman Rogers. Asante sana kwa muda wako. Asante pia kwa kuichagua Wajue TV. E bana, hivi ushawahi kujiuliza kuhusiana na imani ni kitu gani? Kwa sababu mara nyingi tunaona pia imani ni kitu ambacho watu wengi wanaamini kitu ambacho hakionekani, si ndio? Yes, sasa mnamo mwaka 1995 padri ambaye anajulikana kwa jina la Kibwetere wa kanisa la Katoliki alitangaza kuwa mwaka 2000 ndio mwisho wa dunia, hivyo kanisa lake linauza vyeti kama ndio tiketi za kuingia mbinguni. Siku ilipofika bana, watu walijaa kinoma kanisani. Alafu baada ya hapo padri ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Kibwetere akafunga mlango na madirisha, kisha akachukua kiberiti akachoma kanisa zima. Unaambiwa kwamba zaidi ya watu 778 walifariki dunia katika mwaka huu 1995. Nchini Tanzania sasa hivi kuna mengi sana ambayo yanazungumzwa kuhusiana na wachungaji pia na manabii na watu mbalimbali ambao wanahusiana na imani haswa katika dini, katika upande wa Wakristo kuna mengi sana watu ambao wanazungumza, si ndio? Nikukumbushe kwamba mapema kabisa mwaka huu Mfalme Zumaridi aliibuka na kuzungumza na kusema kuwa marehemu Kanumba yuko hai na ni mtu ambaye anazungumza naye kila kukicha. Yes, niandikie comment yako kile ambacho umekisikiliza kupitia hashtag moja Wajue TV. Kama nilivyokuambia kwamba kila siku hakikisha kwamba unawasha data uendelee kupata story kibao ambazo zinakuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii lakini pia huko duniani. Mimi naitwa Otman Rogers, asante na kwaheri kwa sasa.